Ndugu mtazamaji wa kipindi katika television ya Wandume TV, unaalikwa kuweza kufata kipindi ambacho mada ya leo inazungumzia juu ya roho. Lakini acha nikwambie, ndani ya mtu kunaweza kupatikana roho ngapi? Nitakujulisha kama ndani ya mtu kuko roho ya mtu ambayo hiyo ya nyama, na kuko roho ambayo inapata kibali kwa kuingia ndani ya mtu, tunaita roho ya shetani, na kuko roho ya Mungu nayo inapata kibali ya kuingia ndani ya mtu kwa ajili ya neno la Mungu lenyewe linasemeka, na huyu mtu analisoma, analishika na analiishi. Basi kunaonekana nini ndugu zangu? Kama tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 15, wanatuongelea hapo habari za roho. Nani awezaye kujua mambo yaliyo ndani ya mtu isipokuwa mtu mwenyewe roho? Ni kusema wewe uko na akili ya kujua kinachoendelea ndani ya maisha yako, lakini kunakuwa roho zingine ambazo zinaweza kuingia kwa mtu kupitia dhamiri ya mtu. Roho wa Mungu anaingia, analeta neno la Mungu na uongozi mbalimbali. Na pia kupitia hali kosefu ya binadamu, roho wa shetani anaweza kuingia na akaleta mambo tofauti. Na ni pale katika maisha ya watu, watu wanakuwa tofauti na gisi walipasha kuwa, na ikiwa vile kunakuwa shida katikati ya watu. Na ndio maana tutakwambia nini, wakati gani unaipatia roho ya Mungu nguvu? Ni wakati unasoma neno na unaishi hiyo neno. Basi ukiishi utakuta rehema na neema ya Mungu zinakushukia na unakuwa katika hali ya kutenda mema na kufanya mambo mazuri ambayo inaleta utukufu kwa Mungu. Kinyume na hiyo, ndugu zangu, ni pale watu wanaishi katika hali ya kurumana, yani kukulana. Ni kipindi roho wa shetani anapitia katika hali kosefu ya binadamu, naye anaanza kufanya kazi kwa ajili ya maisha ya mtu. Mara mingi tukiangalia katika uzima wa watu, kuko vifungu vyenyewe watu wanaishi, vifungu tofauti, na hivi vifungu vinampunguzia mtu riski na vinamfukuzia baraka. Na kama baraka inakimbia, ndugu zangu, ndio pale tunaanza kutatizana, tunaanza kulaumiana, tunaanza kuishi katika hali ya mubaya, wakati sisi tuko baraka na Mungu ametujalia heri ya kuwa watu wazuri, tena kuwa na maendeleo mazuri, na hasa Mungu anasema iko na mpango mzuri juu ya maisha ya kila mmoja. Kunatokea nini sasa ndugu zangu? Wakati hali kosefu ya binadamu ndio na domine uzima wa mtu, mara moja kunakuja hiyo roho ya shetani inajiunga na roho ya mtu, inaanza kufanya kazi, na pale ikifanya kazi kunakuwa shida. Acha nikupe mfano ndugu zangu. Nakupa mfano gani? Mzungu, si wote lakini wazungu, ikiwa kama anamfuatilia mtu ni kwa ajili ya kumdevelope, kumpatia maendeleo. Tunaona kama vile watoto wenyewe wanaweza kuwa wanacheza kabumbu katika uwanja wa kawaida, lakini mzungu akimwangalia anasema huyu mtu acha tumdevelope. Anamdevelope na anamtosha hako mtu wa maana. Na katika hali zozote zile za maisha kwa ajili ya shule, mzungu anakuwa anamfuatilia mtu kusudi ampandishe na amdevelope. Lakini watu weusi nao, sisemi kama ni wote, lakini majorite ya watu weusi akakufuatilia ni juu ya kutaka kukudetruire, kukuharibu, kukuvuruga, kukuua hata mpaka mwisho. Basi kunatokea nini hapo? Ndio kunaonekana sasa ndani ya maisha ya watu wanaishi vibaya, Na tunaishi katika hali yenyewe Mungu hakutaka tuishi. Inakuwa kupigana, kusemana, kutetana, kutakiana mabaya, kuchongeana, na hii inaendelea kabisa mpaka kiwango tofauti ndani ya familia. Watu wanakulana, na wakianza kulana ndani ya familia, baraka za familia zinafanya nini? Zinapotea. Mnaanza kuishi katika hali ya kukogotana, na gisi mlipasha kuwa hamtakuwa, sababu familia Mungu ameipatia fasi kabambi ya kusema wawe na maendeleo. Utakuta pahali pa nyinyi kuendelea, mnaanza kufungana kwa maneno, na hii inatuma familia inafanya nini? Iko inarudia nyuma, na basi mtaanza tena mihali na kupigana na vita yenyewe isiyoisha. Angalia ndani ya maisha ya societe, kama societe wanaanza kukulana, hata societe ilikuwa ya kuendelea inaanza kurudia nyuma, sababu huyu anamchongea huyu, huyu anamchongea huyu, huyu naye anamchongea huyu, na unakuta kazi gisi ipasha kwenda inaenda inatitia na inarudi nyuma, hata mtakao kuta mwe bote kazi inaisha na mnafukuzwa au mnashome. Ndani ya maisha katika rafiki na rafiki, ukiona mnaanza kukulana na rafiki yako, uhusiano hauko tena gisi ulipasha kuwa, basi mwe mnakuwa vibaya na mnakuwa pabaya, na hata urafiki wenu utawaletea mabaya na madhara makubwa. Basi unakuta nini ndani ya maisha hata ya watumishi wa Mungu wanakulana. Utakuta mapastere wanakulana, mapadri wanakulana, wamasera wanakulana. Usiingie katika vyumba vyao ama fasi ambayo wanaikaa kwa wingi. Shida, shida, shida kila mara. Na kama uko mbali utaona kabisa wanavaa kanzu nzuri na shela, au unasema hapa ni nafasi kabisa ya kwenda kumjua Mungu, lakini ukiingia ndani utayaona gisi yalivyo. Nikisema nini? Hata mashehe wanakulana. Hii yote inaonyesha matunda ya hiyo hali kosefu ambayo inatumika na roho ya mtu, na hii roho ya mtu ilimwachia fasi, ndio maana huyu roho wa shetani anakuja kutumika pale na anaanza kuharibu haribu mambo. Ndugu zangu, katika maisha inafaa ujue roho gani iko na kutumikisha kwa pale. Kweli mtu iko na kutaka kwake na iko na namna yake ya kuona, lakini ikikuwa kama roho ya shetani ndio inaanza kukutumikisha, utakuwa uliona, lakini unaona katika hali mbaya, na ndo pale unakuwa unafanya vitu vyenyewe havieleweki kufuatana na hali yenyewe ulikuwa mbele. Lakini kama roho ya Mungu ndio inapata kibali ndani ya roho yako, pale utajikuta unakuwa na ravitaillement katika parole de Dieu, na hii inakusaidia wewe kuwa mwema na hasa kuwa mwaminifu kwa mambo yote ambayo unafanya. Kwa nini watu wanaishi vibaya, ndugu zangu? Kwa nini tunaishi katika hali ya lawama? Kwa nini watu wanaonekana wanafungwa? Kwa nini watu wanapungukiwa na utukufu wa Mungu? Kwa nini watu leo hawaoni vision ya mbele? Kwa nini leo watu hata wakipata ndoto hawapate tafsiri? Kwa nini leo watu wanaishi katika hali ya mikokotano na misukumano? Ni sababu roho wa shetani amepata nafasi kabambi ndani ya maisha ya kila mtu, na ndio pale kunakuja kupigana na hasa kukulana. Biblia inaongea wazi, ikiwa kama mtakulana msimalizane. Na kumalizana ni namna gani? Kumalizana ni kusema kuendelea kukulana mpaka mwisho. Na wakati mtu mnaendelea kukulana vile, mnajipunguzia heri na baraka. Kwa hiyo mstope na kuanza hali mpya ambayo itatusaidia kwa sisi kubarikiana sisi kwa sisi, na mapendo itaingia sisi kwa sisi, na hata huruma itapata fasi kabambi kwa sisi na sisi, na mambo yote inaendelea vizuri. Basi nitakwambia nini kwa kumaliza? Usitafute kujua balaa inatokea wapi ndani ya maisha yako, wala mikoshi ndani ya maisha yako, wala umaskini ndani ya maisha yako, wala magonjwa fulani fulani ndani ya maisha yako, vita na vifungo vinavyosonga maisha ya watu. Usitafute kujua hiyo, sababu iki nacho kujua uko na roho ngapi ndani yako. Ni roho ya mtu ndio inatumika, ni roho ya shetani pamoja na roho ya mtu.
Au ni roho ya Mungu pamoja na roho ya mtu. Na kama ukisha kujua kudifferentiate, kudiscerne, mara moja utapata mlango wa kuendelea vizuri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Wandume TV, ninakuwa na kuonesha yafaa ujifunze roho tatu yenyewe iko ndani yako. Roho yako wewe mtu ambayo inakufanya uishi, roho ya shetani yenyewe inaweza kupata kibali ndani yako, na roho ya Mungu yenyewe inaweza kuja kukutembelea kwa kupata heri na kuendelea kupatisha watu mazingira yako heri pia. Basi sitakuwa na la ziada, nitakukumbusheni tu kama inafaa tujue kujere hiyo roho ambazo ziko zinatembea na mwanadamu. Utamwona mwanadamu anakuwa na hali mbaya kabisa na tabia mbaya, utauliza inatoka wapi? Inatokea pale. Ni roho ya mtu iliacha fasi katika roho ya shetani, ikaingia, wakaambatana na wao wanaanza kufanya vitu katika hali ya matendo ya hali kosefu ya binadamu. Mtazamaji wa Wandume TV, hiyo ni ujumbe ambao tulikuletea. Ikiwa kama uko na maisha ya wasiwasi, angalia vizuri kama na hii inaweza kuwa inakuletea laana ama inakuletea mikoshi katika uzima wako. Acha kugombana, acha kukulana na wengine. Na sitakosa kukuambia mpendwa, ikiwa kama wewe unaishi na maisha ya kukulana na tusepe isiba na vingine vitakurudilia hapa. Wakati wewe unaishi katika hali ya kutaka kudhulumu wengine, na wewe utadhulumiwa. Usisahau kama utadhulumiwa, na kama unasahau utakuwa unajisahau mwenyewe. Na kama unaishi katika hali ya kuiba, na wewe batakuiba. Ikiwa kama unaishi katika hali ya kutusi wengine, na wewe utatukaniwa, siku yako iko. Ikiwa kama wewe unaishi katika hali ya kuteta, na wewe utatetewa na watu, mazingira yako, majirani na nini watakuteta. Na ikiwa kama wewe unaishi katika hali ya kuchungua vibaya wengine, na wewe utachunguzwa. Sasa wakati returu inakuwa, utajikuta wewe unaanza kuhuzunika na kufadhaika, na wakati wewe ndio ulianza. Ndio pale neno la Mungu linasema hivi, kile usichotaka kutendewa na wewe usiwatendee wengine, na chenyewe unataka bakutendee cha mzuri, basi na wewe watendee wengine, na pale kuna utakatifu. Na hizi roho tatu zitatumika kabisa sawa sawa, na wewe utakuwa na esprit ya discernement ya kujua roho gani inataka kunitumikisha hapa. Sababu hakuna mwenyewe ajui. Uko na zamiri. Zamiri Mungu ametia ndani yako juu ya kudifferentier zile presence au za roho yako ya kibinadamu ndio inataka kutumikisha, au roho ya shetani ndio inataka kutumikisha, au roho ya Mungu ndio inataka kutumikisha. Basi Mungu akusaidie ujue kufanya discernement ya zile roho tatu, na ujue ipi utachagua kwa ajili ya maendeleo yako, pahali pa kuchagua yenye itakuletea vifungo na uendelee kuishi katika hali ya kupungukiwa pahali pa wewe kuongezeka. Basi Mungu aendelee kusaidia. Mapenzi ya Mungu ni wewe kukua na kuongezeka kila siku, na benediction please please, sio wewe uwe mtu wa kurudia chini. Mungu haiko Mungu wa soustraction, ni Mungu wa multiplication. Kwa hiyo katika hali hii ya kujua roho tatu ambazo zitatumika na wewe, kuko roho moja ambayo itakuonyesha mazuri kwa sasa, lakini itakupiga nyundo kesho kwa ajili ya kukusustress, kukushusha. Lakini kuko roho ingine yenyewe itakudevelope na kukufanya wewe kupanda na kuona benediction zako zenyewe Mungu alikuahidia. Kwa hiyo tupatiane amani katika kutumika na roho ya Mungu pahali pa kutumika na roho ya shetani. Basi Bwana abariki uzima wako na abariki njia zako. Tembea pamoja nasi, usikose kutizama Wandume TV, pia kuweka kutangaza yale ambayo umepata kama imejengwa, usambaze kwa wengine. Alafu usikose kujiabone pia kwa ajili ya kuongeza kusikia yatakayofuata.
Na halafu usikose kutia hata kavi kuangalia na kutuongezea mambo katika tofauti, na wewe kuwa na kibali cha kupata yale ambayo yatafuata baadaye. Basi mchana uwe mwema na usiku mnono kwa wale wenye kuwa usiku, na pia kuendelea kufuata vipindi ambavyo vitakuja baadaye. Na mimi ni mtangazaji wenu Pierre Lokata, na watakia mafanikio na baraka katika maisha.